Sisi wananchi wa Singida, tunajulikana kama mmojawapo ya mikoa maskini kabisa ya nchi hii. Sisi ni maskini, tunashindana na Dodoma tu, hatuchekani na Dodoma. Ukiangalia vigezo vyote vya maendeleo vinavyokubaliwa na taifa letu na vinavyokubaliwa kimataifa, sisi tuko mkiani kabisa kule, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye miundombinu, kwenye maji, kwenye kipato, kwenye chakula na kadhalika na kadhalika. Mkoa wetu ni mojawapo ya mikoa maskini kabisa ya nchi hii. Mtu anaweza akafikiria, na wale wanaotutawala wanataka tufikirie kwamba umaskini wetu umesababishwa na Mungu. Kwa hiyo utasikia maneno kama vile mpaji ni Mungu, aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi, na maneno ya aina hiyo, maneno yanayotufanya tuamini kwamba shida zetu za maisha hazitokani na binadamu wenzetu, hazitokani na wale wanaotutawala, bali zinatokana na mapenzi ya Mungu. Na Mungu halaumiwi, na Mungu hahojiwi. Kwa kama shida zetu zinatokana na Mungu na hatuwezi tukamhoji Mungu wala kumkosoa, manake tukubaliane na shida zetu, kubaliane na maisha yetu magumu, tukubaliane na umaskini wetu. Ndivyo wanavyotaka tuamini. Sasa mimi nataka tufikirie tofauti kidogo juu ya umaskini wetu na chanzo chetu na chanzo chake. Nataka tufikirie, hivi kweli shida zetu zinatokana na Mungu au zinatokana na wale ambao wanatakiwa watutendee mema lakini wanatutendea mabaya? Nataka tufikirie hayo. Naomba tuanze na haya ambayo tumeyasikia leo, haya ambayo yametajwa hapa kuwa ni kero za Nkungi, kero za kata yenu. Ndio kwa mfano kwamba kuna ushuru kandamizi, si ndivyo alivyosema yule bwana rafiki yangu? Ushuru kandamizi. Hebu tujadiliane jinsi ushuru kandamizi unavyoathiri maisha yetu. Amesema mwenyewe mchango wa ng'ombe ni shilingi 7,500, unakosea? Mbuzi shilingi 2,500, unakosea? Hapo ni kama wako zizini, hawaumwi, hawajachanjwa, au unakosea? Huo mchango wa 7,000 ni mchango wa ng'ombe yuko zizini, hana shida yoyote, au unakosea? Ni hivyo ndugu zangu, mbona mnanyamaza? Maana kama nazungumza maneno ya uongo muwe mnaniambia hapo hapo, mheshimiwa, hapo umechapia. Sawa sawa. Kama nasema kweli, nikiuliza mniambie ni kweli. Sawa sawa. Haya, ng'ombe akiumwa unaenda kwa bwana mifugo, unamwambia ng'ombe wangu anaumwa, kamtibu. Anaenda kumtibu bure, unatoa hela, au sio? Ulishatoa 7,500, Unatoa na hela ya kufanya nini atakayokuambia ya kwenda kumtibu, au unakosea? Wakija kuchanja, sio kuna chanjo ya mifugo ni ya lazima, wanachanja bure, hela, na hapo wanakutoa, au sio? Haya, imefika ng'ombe anapelekwa wapi? Mnadani. Nafanyaje? Nipe maji bwana, wewe umekaa na maji yangu pale. Unaenda kwa mtendaji wa kijiji, au unakosea? Unaenda kutafuta nini? Unaenda kutafuta kibali, au sio? Unakipata bure, hela toa, au sio? Imefika ya ngapi hiyo? Akiwa mzima hana lolote, unatoa hela. Akiumwa unatoa hela. Akichanjwa hela. Kupata kibali cha kumuuza hela. Umefika mnadani, umefika mnadani tu hivi, hujamuuza bado, kunatokea kitu gani? Huo ushuru unaitwaje huko? Makanyagio? Sio makanyagio, Usukumani wanaita makanyagio, ule ushuru wa mnada, au huko hamna? Unatoa hela mara ya tano, ng'ombe huyu. Haya, ameingia kule wanakouzwa, wanakoimbwa bei pale na bwana dalali, au sio? Sinafahamu dalali anavyoimba, hey, anauza nini? Sinafahamu. Ameimbwa bei, utalipwa hela zote? Hamna, unakatwa tena, au sio? Mara ya ngapi hiyo? Ng'ombe huyu anachinjwa ili watu wauziwe nyama. Atachinjwa bure? Atachinjwa bure? Hela. Utauza nyama bure? Hela. Mara ya ngapi hiyo? Ya nane. Haya, amenunua nyama muuza mshikaki. Mnadani sio kuna mishikaki? Utauza mishikaki bure? Hela. Mara ngapi hiyo? Amenunua wale wanaouza wali na nyama mnadani ili wapita njia kama mimi tule. Wali nyama. Mwenye kuuza wali nyama atauza bure? Hela. Mara ngapi hiyo? Ya 10. Ng'ombe? Ng'ombe. Haya, yamebaki nini? Makongoro, au sio? Au huku watu hawapiki supu ya makongoro, inauzwa bure? Hela. Mara ngapi hiyo? Imebaki ngozi. Ngozi itauzwa bure? Hela. Ng'ombe huyu unamnunua mara ngapi? Unamlipia mara ngapi? Nye wazee wa Iyambi, nye Wakungi, unamlipia ng'ombe wako mara ngapi? Mtaacha kuwa maskini? Mtaacha kuwa maskini? Huyo ni ng'ombe mmoja, unahangaika naye tangu amezaliwa mpaka unapompeleka mnadani, unahangaika naye wewe peke yako. Imefika wakati wa kupata hela, mnamgawana. Mnamgawana na watu ambao hawana msaada na wewe hata kidogo, hawana msaada na huyo ng'ombe hata kidogo. Hauna kosea? Mtakuwa na hali nzuri tu. Na mbuzi hivyo hivyo, na kondoo hivyo hivyo. Twende kwenye mazao. Si wakulima nyie? Nalima sana mahindi sana hapa, nakuja hapa nimeona mnalima sana mahindi, mnalima alizeti, mnalima mazao ya aina aina, sio? Ukitoka hapa kwenu hapa hiki kijiji hiki mpaka Nduguti kuna mageti mangapi ya ushuru wa mazao? Mimi nimetoka huko sasa hivi nimekutana hayo matatu. Ukielekea Singida mjini mpaka ufike Singida mjini kuna mageti pengine 10. Na katika kila geti upitishi mahindi, au unasema uongo? Unatoa nini?
Unatoa pesa au nakosea? Au nyie hakuna hiyo habari? Na alizeti ni hivyo hivyo, na mtama ni hivyo hivyo. Kama kuna mtu amelima mpunga ni hivyo hivyo. Na mazao, vitu vilivyowekewa mageti ni mazao ya wakulima tu. Kwenye hayo mageti wanaangalia sukari, wanaangalia nguo, wanaangalia sabuni. Ni mazao ya mkulima tu, ni mazao yako tu. Ndio unaambiwa toa hela, toa, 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 na unatoa. Mtakuwa na hela tu, mtaacha kuwa maskini, mtaacha kuwa maskini. Haya, hapa kuna kamji, hapa kuna maduka, kuna biashara hapa, au sio? Wote hawa wanaofanya biashara hawa, iwe ya duka, iwe ya mashine, iwe ya mgahawa, iwe kitu gani, wameshatembelewa na TRA hao. Toa hela. TRA wakiondoka wanakuja halmashauri, toa hela. Haunakosea. Ukiweka nyanya chini unauza au vitunguu, toa hela. Ukitembeza karanga mtaani, toa hela. Haunakosea. Ukiuza kuku wanakuacha, ukiwa bodaboda wanakuacha. Na juu ya hayo, wewe mwenyewe unaambiwa toa mchango. Tumesikia mchango 25,000 hapo, 25,000 kwa kichwa, au nakosea? Usipokuwa na 25,000 wanakukamata. Kama una mbuzi wanachukua, una baiskeli wanachukua, kama huna cha kunyang'anywa unachukuliwa wewe mwenyewe, unapelekwa ofisini, unaenda kushughulikiwa huko. Haunakosea. Kwa nchi na ukandamizaji mkubwa, wananchi wanatiwa umaskini na wanakandamizwa kweli kweli.